Jijini Dar es Salaam hivi leo bodi ya ligi kuu kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wanaendesha semina kwa maafisa habari wa klabu za ligi kuu, Championship na madaraja mengine kuona namna gani wanaweka sawa katika mwendelezo wa msimu wa mwaka 2023 2024. Tuko hapa kuhakikisha tunajadili pia kuhusiana na hilo la semina, lakini pia vivyo hivyo kutazama maendeleo mbalimbali ya mchezo wa mpira wa miguu. Jiji la Arusha ni miongoni mwa jiji maarufu zaidi nchini Tanzania, lakini shida kubwa iliyopo kwenye mchezo wa mpira wa miguu, hakuna timu ya ligi kuu soka Tanzania bara. Msimu uliopita walau wana Arusha walipata pata ile burudani ya mchezo wa mpira wa miguu baada ya timu ya Polisi Tanzania kwenda kutumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha na walau wakaiona burudani ya mchezo wa mpira wa miguu. Lakini msimu huu changamoto imekuwa kubwa baada ya Polisi Tanzania kushuka, walau JKT Tanzania wameamua kuchagua kule Black Rhino Karatu, na wenyewe pia wanatumia mkoa huo huo. Wote ni wageni, ila wanaotumia jiji la Arusha kuona namna gani ambavyo wanarejeshea wakazi wa mkoa wa Arusha burudani ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwenye Championship kuna timu inaitwa MBUNI FC, Mbuni Football Club. Wao wako kule kwenye Championship wanatafuta nafasi ya kwenda kupaa kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Tuko naye, karibu tuzungumze na msemaji wa kikosi hicho Bahati Celestine Msilu, ndugu yangu huyu, tulikuwa pamoja pale mkoani Arusha. Atuambie maandalizi yao, mipango yao kama Mbuni kuwarejeshea wana Arusha burudani ya mchezo wa mpira wa miguu full baada ya wengine wageni wanaoamua tu kuchagua mkoa wa Arusha. Bahati Celestine Msilu, vipi ndugu yangu?
Ah, safi, mambo hiyo.
Mambo yanakwenda?
Asa sio mbaya.
Mishe zinaendaje?
Mimi niko vizuri, Mungu ni mwema.
Karibu Dar es Salaam.
Shukrani.
Unaionaje?
Hapa ndo tulipozaliwa sasa ingine. 361 KJ ndo tulipozaliwa, tumerudi tena kimajukumu ya kikazi, lakini kubwa zaidi ni juu ya swala zima semina leo ambayo tumejia.
Vipi lakini semina, mambo yanasemaje? Bila shaka mmekutana na kujenga uzoefu, mmekutana na kina Ahmed Ally, semaji la CAF, semaji la Super League, wakina Ally Kamwe na wengine wakina Shimwibe. Mnaonaje?
Kwanza unajua tushukuru sana. Kwanza niwapongeze sana bodi ya ligi kwa maana Tanzania Premier League Board. Lakini pia kupitia afisa habari wake pia nimpongeze sana bwana Boimanda Karim, kafanya kazi kubwa sana. Kubwa kwa maana ipi? Kwa muda mrefu mimi nimekuwa ni afisa habari wa klabu mbili sasa hivi. Nimekuwa FC Arusha msimu wa 19-20, lakini pia 21, 22 nimekuwa pia na Mbuni. Sasa hivi 23 pia niko bado na klabu ya soka Mbuni. Ya hatukuwahi kuona mwanzo semina kama hizi elekezi kama na refreshment course tuliyosoma darasani tumekuja nayo yale yale tu. Kwa hiyo lakini wamekuja kutuongezea kitu kipya. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwanza kwetu sisi na si kwangu tu, kwa manufaa ya mkoa wa Arusha, kwa sababu nipo hapa kwa ajili ya kuiwakilisha Arusha. Unajua unapohitaji Arusha ni Geneva of Africa, Center of Africa, katikati mwa Afrika. Si umeelewa? Yaani unataja jiji kubwa, jiji la kitalii. Wakati mama anazindua Royal Tour, hakuilenga Mtwara, hakuilenga Mara, hakuilenga wapi, hakuilenga Dar es Salaam. Royal Tour special kwa ajili ya wana Arusha, kwa sababu pale ndo kwa kitivo cha utalii. Kwa hiyo na sisi kama klabu, kwa ndio maana sema ina faida kubwa sana kwa wana Arusha, kwa sababu kwa muda mrefu tumekaa tuna timu ya ligi kuu. Tumekaa tuna timu ya ligi kuu, tumepoteza mvuto wetu Arusha tangu wakati ule tukiwa na timu karibia tatu za ligi kuu. Unajua watu hawajui tu, na wakumbushe. Tulikuwa na 977. Ilikuwepo pale Ndovu Arusha, utakumbuka Parson, mtakumbuka wakati ule, ikaja baadaye. Sasa hizi kwa tatu kwa mpigo kwa ligi kuu. Baadaye ndo tumekuja tukapata JKT Oljoro, ikaja FC Arusha ambayo ilikuwa naisemea zamani. Lakini pia tukapata neema pia ya kupata baadhi ya timu ambazo zilikuja zikasumbua kidogo. Ilikuwepo Arusha United ya Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, baadaye ikafa. Lakini pia tukapata neema ya kuwa na timu nzuri kama ya Madini, mtakumbuka. Ambao wakawa wakina Wesu Wesu wamepita, wakina Ramadhan Chalamanda golikipa wa Kagera. Kwa hiyo kwa sasa tunataka tuirudishe ile heshima ya Arusha. Sasa baada ya muda mrefu kupita, tumekuja kuileta sasa Mbuni. Tunasema unapomtaja ndege Mbuni, ndege mkubwa zaidi mwituni. Unajua watu wanasikia tu mbuni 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 mbuni. Unapomtaja mbuni ni ndege mkubwa mwenye uzito mkubwa zaidi mwituni, ndege ambaye anataga mwenye kasi. Kwanza sifa, kwanza ni mkubwa, cha pili ana spidi, lakini cha tatu yai lake ni kubwa mno. Lakini ni mnyama ndege katili mno unapomtaja mbuni. Kwa hiyo unapoingia katika himaya ya mbuni, maanake umeingia katika himaya mbaya zaidi.
Kwa hiyo sisi tumekuja kama club na ikiwa afisa habari wao, nimekuja Dar es Salaam kuongeza kufanya pata refreshment na tayari kwa ajili ya mapambano ya msimu wa ligi ya 23 24. Tuna kauli mbiu moja tu, tunasema 23 kwa maana 24 23 23 Mbuni tunakutana ligi kuu. Lakini sasa hivi Arusha ni zamu yetu.
Sasa hivi
Arusha ni zamu yetu. Tumetukanwa vya kutosha, tumebagazwa vya kutosha, tumedharaulika vya kutosha. Nakumbuka kauli moja tu ya Mwalimu Nyerere anasema uwezo wa kumpiga Idi Amin tunao, sababu ya kumpiga pia tunayo, na nia tunayo. Hadi tu kauli moja tu kwamba apigwe Idi Amin, Idi Amin akapigwa kweli. Kwa hiyo na sisi wana Arusha nawaambia tena, azumata azukita football minuto, iwake jua inyeshe mvua ikizimika, sisi tutapapasa she. Nasemaje, Mbuni safari hii na Mtanzania anasikiliza, ikizimika sisi tutapapasa, ikiwaka likinyesha sisi tumesema hivi. Mwaka jana tulikuja, ni msimu wa kwanza, tulitaka kwenda ligi kuu ya soka Tanzania bara, hatukupata neema hiyo, kwa maana tulianza vizuri katika season ya kwanza, tukapiga watu wengi tu, tulikuja da hapa tulichukua alama 6, umeelewa? Tulimpiga hapa Pan Africa vizuri tu, tukampiga Transcamp vizuri, sio kwa kumbahatisha, tulipiga 4-4 meza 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 4-4, umeelewa? Lakini hatukuendelea baadaye katika raundi ya pili tulikwama, na unajua ujinga ni wakati wa kwenda. Ulikuwa ni msimu wa kwanza na ule ujinga tulikuwa nao wakati ule wa kwenda, lakini sasa hivi tumeshaijua njia. Hamna anayepotea kwake she, hakuna anayepotea kwake.
Mbuni ni timu ya jeshi. Tunafahamu shughuli nyingi za taasisi kama hizi kwenye mwendelezo kwenye masuala ya michezo inakuwa kama kipaumbele cha mwisho zaidi kwenye hilo. Ninyi kama mkoa wa Arusha, jeshi lenyewe ambalo linasimamia timu limewekeza namna gani kuona Mbuni kweli maandalizi yake ya msimu 23 24 kuhakikisha 24 25 basi wanakuwa Premier League?
Kaka, userious, unajua maisha yanahitaji userious tu. Hata nzi angeacha ujinga angetengeneza asali.
Siniambie.
Ni ujinga wake tu. Nzi hana tofauti na nyuki.
Sema tu enda azimu.
Yaani ujinga wake tu. Kama angeacha ujinga basi tungekuta tu huyo naye anatengeneza asali. Mimi nachokueleza ni hivi. Wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Sisi kama Arusha, na mimi nikiwepo sehemu ya wana Arusha, nataka kuambia kitu kimoja kwamba Arusha kupitia NBC Championship ya msimu huu tunakwenda ligi kuu.
Ya msimu huu.
Tunakwenda kwa sababu moja. Wanasema to rise or to fall, kwa kitu chochote kukua au kuto kukua kwa kitu kinatokana na leadership. Mwaka jana tulikwama katika leadership, ili viongozi hawezi pinga wala mtu yote. Tulikosa management leadership ya kutupeleka direct kwenye ligi kuu. Na tulikuwa nao by the way, tulianza na mwenyekiti Mashauri, captain wa jeshi huyu alitupeleka vizuri kwa sababu alichukua ubingwa, mtakumbuka Mwanza barazani kabisa mbele ya Copco tulichukua ubingwa wa First League. Tumekuja katika championship, alipata dharura hakuweza kumalizia ile ligi. Kwa hiyo sasa hivi tumekuja tofauti kidogo. Wana Arusha wajue kabisa na Watanzania kwamba dhamira yetu sisi ni kubwa sana ya kwenda ligi kuu. Moja, tuna management nzuri, uongozi mzuri chini ya Captain Bazili Kalisti na makamu wake. Huyu ndio aliyetupeleka kuanzia Mbuni haijasisiwa. Yaani Mbuni tu wakati tunaiasisi cup, yeye ndo akaichukua Mbuni, tukaenda naye tukawa mabingwa mkoa, tukapasua, tukaenda akaiacha kwenye First League, akaenda masomoni. Tumemrudisha, tumemwambia baba, kidi chako hiki hapa, endelea kutuongoza. Tumemchukua Kalisti aliyetutoa kwenye First League kutupeleka kwenye Championship, tumemrudishia uongozi. Mwalimu Leonard Budeba LB, masa wa mpira, kocha mzoefu mwenye makombe mengi pale Arusha, amechukua timu, alituongoza kuwa mabingwa kwenye First League pale Mwanza, barazani Nyamagana, sa mbele ya mwenyeji Copco. Safari hii sasa tumempa timu tena. Msimu ulioisha tulianza vizuri na yeye akawa ameondoka kidogo. Sasa amerejea, amerudi, kamaliza majimbo yake, amekaa vizuri. Kwa hiyo tunataka tuseme nini? Chini ya jemedali kwa maana ya katibu wetu Michael Yoen, wamejipanga.
Na ndio maana mpaka mimi kusafiri kutoka Arusha kuja hapa kwa ajili ya TFF, tumekuja tujifunze atmosphere ya kucheza ligi kuu, ya kuzungumza kiligi kuu, ligi kuu. Si umeelewa? Yaani mimi nimekuja hapa, umeona niko na baadhi ya maafisa habari, naomba ni declare interest kwa sababu ni wa timu ambazo zina heshima zake. Kutana hapa kina Ahmed Ally, kina Ally Kamwe, nimekutana na kina Zaka za kazi, lazima ni declare interest. Ni timu kubwa ni ambazo zinaonyesha nia, zimetutambulisha mpira wetu. Kwa na sisi tunataka tukae nao. Kaka, vikao vya wakubwa watoto hawaruhusiwi. Ndio maana tumekuja kukaa huku na sisi ni wakubwa. Ukiangalia hapa ni vilabu vichache vya championship vyokuja. Havifiki vitatu vinne, havifiki. Ni Mbuni na hao wengine sitaki kuwataja. Lakini nikwambie ukweli, sisi tumedhamiria. Na niwaambie wa Tanzania, hasa wana Arusha. Kama tunataka kwenda mbali, twende wote. Kwa sababu ukitaka kwenda kwa haraka nenda peke yako. Lakini tukitaka kufika mbali twenda pamoja. Nembo yetu hii inasema The Black Stars, together we can. Kwa pamoja tunaweza. Tushikamane, tukiungana kwa pamoja, vyombo vya habari, sisi team management, wachezaji, tukaungana na mashabiki wetu. Ligi kuu hapa around the corner. Arusha mama ametupatia uwanja ule. Katupa uwanja pale Mateves Kisongo. Mama anataka mpira uchezwe Arusha. Katuletea uwanja ule unatarajiwa kuanza. Juzi imepita pa watengeneza beacon pa zimechorwa kabisa hali. Watu wanataka kutuletea uwanja mkubwa unaobeba watu 30,000. Sasa kama mama yetu Samia ameona kwamba kuna tija ya sisi kupata timu kuletewa uwanja mkubwa. Tuna Black Rhino, tuna Sheikh Amri Abeid Kaluta, tunaletewa uwanja huu wa tatu wenye hadhi ya kucheza ligi kuu. Alafu kusiwe na timu ya ligi kuu. Ni matusi. Ndio maana msi hata mkuu wa mkoa wetu John Mongella, tushikamane kwa pamoja. Najua ni mtu wa mpira, wakuu wa wilaya zote Monduli, kwa sababu Arusha ndo tuna neema hiyo, Monduli sasa hivi ndo tuna timu mbili za championship. Tukishikana wana Arusha, tukashikana ima ima, Machariwa Arachuga, tukaambia sasa Longido inataka ligi kuu, Monduli inataka ligi kuu, Arusha inataka ligi kuu, Arusha DC inataka ligi kuu. Vyama vyote vya soka vikasema tunataka ligi kuu, tunakwenda ligi kuu. Tunakwenda kwa sababu moja, sisi tumesajili. Umeniuliza pale mmejipangaje? Nje ya uongozi sisi tuna timu nzuri. Tuna timu nzuri kaka, na nimesajili kuanzia professional players, international players, foreigners. Mbuni Football Club. Golini ninaanza na Mayala, yuko hapo. Ni huyu ni Mkongomani. Ninaye striker wa mpira kutoka Kongo. Nao viungo wa mpira, wachezaji wazoefu wa national team wakina Omari Omari, nimewachukua kutoka national team, timu ya taifa under 20. Nimemleta pale vijana. Yuko pale Paul Bukaba Bundala nyuma ukuta ule, Paul Bukaba beki iliyocheza CAF Confederation. Sasa una wasiwasi gani? Iliyocheza Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na Simba. Si umeelewa? Lakini ukiangalia nimechukua watoto kutoka Kagera, nimechukua baadhi ya wachezaji, nimechukua biashara, nimechukua wachezaji claim ile test ya ligi kuu. Kwa hiyo tunataka tutengeneze timu. Leonard Budeba ni master, wakati nimekaa naye nimemuuliza mwalimu, what's your plan? Ambia lengo letu tuende ligi kuu. Ambia nipe kwenye maandishi tunaendaje ligi kuu? Ambia Msiru, angalia aina ya squad tulilosajili. Ninao watu wa kutupeleka ligi kuu. Tumechanganya damu changa, tumechukua na wale tunasema old school, wachezaji wenye uzoefu, wakongwe. Umeelewa? Wasema isiyokuwa haivushi, sio kongwe haivushi kaka. Sisi tumechukua watu ambao ni wakongwe, wakongwe watatuvusha. Wakina Bukaba ni wakongwe, si umeelewa? Kwa hiyo tuna claim ya wachezaji wazuri, lakini pia wana hamu. Kila mchezaji ana hamu ya kwenda ligi kuu. Na nikwambie kuna wachezaji wataitwa hapa under 20, mtawaona. Timu ya taifa itakapokuja hapa Dar es Salaam, itakapokwenda mikoa yote, walimu wa timu za taifa wanataka wachezaji wazuri waje Mbuni.
Hivi?
Nikwambie ukweli, mimi siongee kitu ambacho naongea kinadharia. Ninao watoto midfield, nitakuja hapa kwa sababu mechi ya kwanza katika ufunguzi wa ligi sisi tunaanza pale nyumbani, nacheza na Biashara. Wale wanajua tayari wameingia Guantanamo, kaka tuchinjii huku, tunakatia huku. Yaani hatuchinjii huku tena. Yaani tunakatia huku nyuma. Si umeelewa? Wanajua tuliwaua mwaka wa jana, tunawaua tena mwaka huu. Hatuna wasiwasi. Tutawapokea pia Stand United, chama la wana.
Sasa wana kwa mapoti kaka.
Bwana Msilu, mimi nikushukuru sana bwana.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwa kumalizia, Wanaarusha tuungane kwa pamoja. Maneno matupu hayavunji mfupa. Tuungane kwa pamoja Wanaarusha, tuitengeneze mpira wetu, twendeni ligi kuu, tuungane. Chama cha soka Alpha chini ya Zakao Mjema, tuungane kwa pamoja. Adfa tuungane kwa pamoja, Modfa tuungane kwa pamoja. Tukiungana kwa pamoja Arusha bila ligi kuu tumesema sasa basi, na ndio maana tunakwenda na hashtag kwa maana ya kauli mbiu yetu, tunasema kwamba Arusha sasa ni zamu yetu. Azumata azukita football adventure minoto Mbuni, tukutane ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Bwana, ndivyo ambavyo anahitimisha Bahati Celestine Msilu. Imagine yuko championship, akija ligi kuu itakuwa namna gani? Tuwaombee Mbuni Football Club kutokea pale jijini Arusha wakwee kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara, walau na wenyewe waje kutuonyesha testi ya burudani ya kitalii kutokea pale mkoani Arusha. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet Mipango. Asalamu alaikum.